Ndani ya chumba cha VAR ni Simba dhidi ya Namungo. Kama tunavyojua watani wao wa jadi wamelimwa kwa maana wamekosa alama tatu muhimu dhidi ya Mbeya City pale katika uwanja wa Sokoine. Leo niko naye hapa Bwana Godlisten MURO akitaka kunisaidia ndani ya chumba cha VAR. Bwana MURO, uko sawa sawa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko sawa bin sawia. Nasema kama uzima upo na haulalamiki, shughuli shughuli.
Ndio. Karibu kwenye chumba cha VAR.
Bwana, nashukuru sana, chumba kizito hichi, maana kama mwamuzi wa kati mambo yanakuwa yamempalia huku panasubiriwaga kwa hamu, na kuna watu wanazimia.
Ndio. Kwa mchezo nini?
Yaani kuna mtu anazimia jukwani akishaona yule Mnyamwezi ametoka kwenye kimonita kile, yaani ukishaona kakupigia hivi, mnafungasha virago vyenu mnaondoka kwenye mashindano.
Ndio. Fanya hivi. Ndio. Hapo roho ipo juu juu.
Kama inatoka kwenye shati.
Unautazamaje mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Namungo kiutaalamu na kiufundi kabisa?
Yes, of course mechi nyingine dume sana. Mechi nyingine dume kwa sababu nimeangalia Namungo ambayo imebadilika kidogo kutoka msimu uliopita.
Ndio.
Namungo ambayo imeongeza wachezaji muhimu sana kwenye eneo lao la ushambuliaji.
Ndio. Hakika.
Wana mtu wa kuitwa Abdul Aziz Shahame aka Haaland ambaye alifunga bao la kusawazisha kwenye mchezo wao dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini of course wana Heritier Ebeneza Makambo, mmoja kati ya washambuliaji ambao wamefanya vyema sana kwenye ligi yetu akiwa na Young Africans msimu uliopita Tabora, ambao ndo TRA kwa sasa.
Ndio.
Lakini unatoka kumzungumza katika namna moja ama nyingine, bado wana kikosi kizuri kwenye eneo la kiungo, akina Geoffrey Julius ndani ya eneo lile, akina Pius Buswita na kundi hilo la wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumza Namungo, benchi la ufundi linaloongozwa na Juma Ramadhani Mgunda, unamzungumza Jonathan Naima na kwenye milingoti mitatu, bado ni timu ambayo ukileta masiara ndani ya mchezo wanaweza wakakusababisha ukavuna alama moja ama usiokote kabisa.
Unaweza ukavuna?
Alama moja ama usiokote.
Ndio. Ndio.
Simba wana kumbukumbu na Namungo kwa sababu imewahi kuwastopisha kwenye mbio zao za ubingwa. Unakumbuka msimu ambao Simba alienda Ruangwa wakatoa sare ya bao 2-2.
Ndio. Ndio.
Achana na msimu uliopita huu ambao zilitoka penalti tatu ndani ya mchezo mmoja, refari akiwa ni Jafet Smart.
Ndio.
Kumbuka msimu uliopita Ateba anakosa penalti pia, mechi dume, lakini Ahwa alifunga penalti mojawapo.
Yeah. Mechi dume kabisa ilikuwa.
Lakini msimu wa juzi sasa ule Kennedy Juma pamoja na golikipa Ayubu Lakred yule Morocco waliingiliana kwenye mpira, Simba wakaconcede bao kwa cross ya Meddie Kagere.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwa nyakati za hivi karibuni tumeona the way ambavyo Namungo ina progress. Hao wameshacheza michezo miwili, wanakwenda kucheza mchezo wa tatu.
Ndio.
Kuna namna ambavyo tayari wameshaipata rhythm ya timu yao.
Ndio.
Juma Mgunda anapenda boli itembee, anapenda timu ambayo ina possess, inapasia, inakuja.
Ndio.
Tumeona Simba amecheza na timu ya aina hiyo kwenye mchezo wa CAF wa hatua ya awali dhidi ya wale Gaborone United.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapokutana na timu ambayo inaweza ikakaa na mpira ikapasia na kusearch kwenye korido zenu, unapaswa na wewe kuwa na energy ya ziada, kwa sababu kama timu ya kwanza utatakiwa kulazimisha mpinzani afanye makosa, lakini mpinzani mwenyewe ni mpinzani ambaye pia ana uwezo wa kumiliki mpira muda mrefu ndani ya kiwanja.
Ndio.
Hiyo ni kesi ambayo inawakuta Namungo dhidi ya Simba. Kwa hiyo ni mechi ambayo kimahesabu ukiangalia unaweza kusema kwenye makaratasi imeshaisha.
Ndio.
Pointi 3 kwa Simba. Lakini nikwambie tu ligi ya msimu huu the way ilivyoanza, timu zinafanya comeback, timu zinafanya maajabu, timu unaona zinalilia hata hiyo pointi moja kwa ubingwa.
Ndio. Ndio. Zina energetic ya kutosha kuendelea kupambana.
Very sure. Sasa kwa timu ambayo unaweza ukaanza na strikers wawili kama Makambo na Shahame, ni alarm kwa Simba pia kuona namna gani ambavyo watapaswa kuwa na uzoefu na nguvu na energy ya kujilinda kwa muda mrefu sana bila kufanya makosa.
Ndio. Ndio.
Sababu Makambo tunamfahamu, msimu uliopita alikuwa amecontribute karibia mabao 10 kwa Tabora, kuanzia yale aliyofunga mpaka assist alizotoa.
Ndio. Hakika.
Lakini utamuona Shahame kijana kutoka TMA ambaye unakumbuka vizuri hata kwenye michuano ya Karatu ile iliyofanyika pale uwanja wa Tanzania Kwara, alikuwa ndiye top scorer yale mashindano ya pre-season tournament ile ndogo katika uwanja wa Fountain Gate.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye ameshaanza kuonyesha ni aina ya wachezaji ambao wanaweza akakupa usiku mzito ama kama ni mchana mzito ndani ya kiwanja. Lakini mabadiliko maybe katika eneo la Simba hasa kwenye benchi lao la ufundi ndio yanaweza yakawa na majibu ya mchezo utakuwaje. Selection ya wachezaji.
Ndio.
Tuliona kuna wachezaji ambao walipata nafasi kwenye mchezo wa Gaborone, mtu kama Morris Abraham ambaye ilikuwa ni nadra kuona kwamba anaweza akaanza kwenye kikosi chao.
Ndio. Ndio.
Uliona players wa daraja la kina Soa walipata kuanza mchezo dhidi ya Gaborone.
Ndio.
Je, kutoka kwenye mchezo ule wa Jumapili dhidi ya Gaborone kuelekea kwenye mchezo huu wa Jumatano, kesi itakuwa ni ile ile ama itakuwa kuna mabadiliko tofauti?
Ndio. Ndio.
Kumbuka kocha ambaye amepewa majukumu ya kuisimamia Simba kwenye michezo ya ligi mpaka sasa hivi ni Matola, ambao Matola unaona kuna wakati alikuwa anamtumia mpaka Mzamiru Yassin kwenye eneo la kiungo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana moja ya vitu ambavyo tukaviona vya haraka ni eneo zima la mabadiliko ya wachezaji ndani ya kikosi.
Ndio.
Timu bado haijawa na rhythm ya moja kwa moja, kwa sababu hata mabadiliko tu ya walimu wenyewe yanatosha kukuambia kwamba kupata rhythm kwa sasa sio jambo ambalo utategemea.
Sio jambo jepesi.
Yes, hata wao pia Simba wanafahamu kwa sasa kesi kubwa waliokuwa nao wao kwa sasa ni kupata matokeo ya ushindi kwanza, kwa sababu sasa hivi huwezi ukazungumza rhythm ya timu, falsafa, kocha anataka game plan ipi, wakati timu imepitia kwa makocha watatu mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yuko Fadlu hapo, kuna Morocco, Seleman Matola. Kwa timu kwa sasa hivi inawezekana plani yao kubwa ni kupata tu kwanza matokeo, hasa wakipiga mahesabu mtani wao bingwa mtetezi Young Africans ametoka kudondosha alama 2 kwa Mbeya City.
Ndio.
Inawezekana lile gap wakaona ni beta kuanza kulifikia mapema, kama ambavyo Simba kuna baadhi ya mechi msimu uliopita walikuwa wanalazimishwa sare, sare ambayo unaona kabisa hii mechi ambayo walikuwa wanatakiwa kupata matokeo, mechi ya Coastal pale KMC wanatangulia mabao 2-0, wanasawazisha yote.
Ndio. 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 Ndio.
Mechi ya Fountain Gate ugenini unatangulia bao 1, baadaye mnajifunga, shughuli inaishia pale.
Ndio. Ndio.
Mechi ya Azam FC unatangulia mabao 2 na kwenda 2-1, baadaye mnafungwa bao la usiku sana.
Ndio.
Kwa hiyo moja kati ya matokeo ambayo yanasumbua sana makocha ni sare.
Ndio. Ndio.
Unajua ni bora katika michezo mitano timu ikisare michezo mitano inakuwa imekusanya alama ngapi?
Ndio.
Alama 5. Sababu kisare ni kila mchezo ni alama 1.
Ndio.
Lakini hiyo michezo mitano timu inaweza ikapoteza michezo hii ikashinda michezo hii alama 9 hizo bro.
Ndio. Miwili. Mitatu.
Kwa hiyo kuliko usare michezo yote mitano upate alama 5, ni bora hata upoteze miwili ushinde mitatu upate alama 9.
Ndio. Una uhakika nao wa alama zako 9 za uhakika.
You understand?
Ndio.
Kwa hiyo utaona asilimia kubwa matokeo ya design ile waga yanasumbua sana plani za makocha wengi.
Ndio.
Sasa utaona kuelekea kwenye mchezo huo, labda tunachoweza kukitarajia, tuliona Kamara alipata majeraha kwenye mchezo wa Gaborone.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inawezekana tukapata time ya kumuona Yakubu akianza akisimenti nafasi yake kwenye mchezo mzima.
Ndio. Na amedhihirisha ubora wake by the way.
Very sure kuanzia kwenye michuano ya CHAN akiwa na JKT na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini ndani ya eneo la kuchezea kuna nafasi tu ambayo leo hii hata ukiamshwa usingizini kwa Simba hii ambayo wanasema wale hajapata muunganiko, hawezi compromise, huna mjadala.
Ndio. Ndio.
Utataja players ambao una uhakika nao.
Hakika.
Fullback ya kulia huwezi compromise, full Kaka Pombe, sio?
Ndio. Ndio.
Center backs ni kama vile tayari wameshaanza kujipanga, Karaboue Chamou pamoja na Rushine De Reuck. Eneo la Kagoma pale kwenye kiungo mkabaji utampata Jean Charles Ahoua kwenye eneo la midfield nyuma ya mshambuliaji kabisa, Elie Mpanzu Kibisawala.
Ndio. Maanake ni kama washatengeneza legacy yao.
Lakini imagine leo hii Kibu tu mwenyewe juzi kapishana namba yake na Moses, I mean Morris Abraham, ndo aliingia akacheza eneo la Kibu, si ndio?
Ndio. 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 Ndio.
Utaona eneo la kushoto pale alipokuwa anacheza Nabi Kamara juzi kaanza kijana Anthony Mligo, siko naelewa vizuri.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuna maeneo utaona kwa Simba kwa sasa ukiyataja kikosi unakipanga, lakini kuna maeneo kama manne matano ambao bado utakuja na surprise.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kesho ni mechi ngumu, ni mechi ambayo na Mungu ikitokea wakataka kupishana na Simba wanaweza wakaogelea sana, lakini kama watakuja na game plan nzuri ya kuziba zile nafasi ngumu zinazotengenezwa na Simba, inawezekana pia wakawa na jioni ambayo ikawa ni nzuri zaidi.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa uzuri ni kwamba wako na Mgunda ambaye anaifahamu Simba, kashafanya kazi Simba, lakini ni muumini wa soka la kupishana, ndio maana anasema boli itembee, na ana watu ambao wanaweza wakamfaa kina Makambo kwenye eneo la juu, kina Geoffrey Julius na kundi la watu bora kama hao.
Ndio. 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 Hakika. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huenda tukaona ni mechi nyingine the best, lakini bado karata inabakia kwa Simba zaidi ya 80% unaiona bado iko kwa Simba Sports.
Strength ya Simba Sports Strength ya Simba Sports Club iko wapi kuelekea kwenye mchezo huu ambapo Namungo wanapaswa kujiandaa nayo zaidi hapo?
Swali zuri sana.
Ndio.
Strength yao namba moja ni quality ya baadhi ya wachezaji, ubora ambao daraja la Namungo halisogelei baadhi ya vitu kwenye daraja la wachezaji wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani Simba ana players ambao wanaweza wakaconvert mchezo kwenye moment ambazo hata kama timu imecheza vibaya.
Ndio. Ndio.
Kwenye mipira ya set pieces unafahamu mtu kama Jean Charles Ahoua ni dakika 2 tu anaweza akabadilisha ubao wa matokeo kuanzia mipira ya kutenga, penalties, fouls, corner na kadhalika.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba at least kwenye machaguo ya eneo la juu tu inatosha kukuonyesha uzito wao.
Ndio. Hakika.
Una Soa, una Mukwala, una Selemani Mwalimu.
Ndio.
Hawa tu wanatosha kumpa option mwalimu ya kujua hata kama plani ya mchezo inabadilika, anabakia na wachezaji muhimu.
Ndio. Ndio.
Una eneo la pembeni ambalo Simba mara nyingi wanalitumia, upande wa kulia sana sana anautumia sana Kapombe.
Ndio.
Upande wa kushoto mara nyingi anautumia Mpanzu.
Ndio.
Mpanzu ni winga kiasili, Kapombe ni wing back. Ni fullback ambaye ana uwezo wa kuattack.
Ndio. Hakika.
Kwa hiyo utaona hayo ni maeneo ambayo huwezi ukacompromise kuhusu Simba. Lakini Simba imeanza sasa kujitafsiri kwenye eneo lingine hasa la midfield baada ya kuona sana machaguo ya kina Morris Abraham, kina Kagoma na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ila eneo lao la kujilinda Simba imeanza pia kutengeneza mjadala kwa ubora wa mtu kama Rushine De Reuck, kuifanya safu yao ya ulinzi at least inaonekana inafanya vyema tangu walivyoruhusu bao dhidi ya Young Africans.
Ndio. Ndio.
Sio?
Ndio.
Utaona mchezo dhidi ya Gaborone wa kwanza hawakuruhusu bao, wamekuja kuruhusu nyumbani.
Hakika.
Mchezo dhidi ya Fountain Gate hawakuruhusu bao. Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia wameendelea kujijenga kwenye eneo lao la kujilinda. Kwa hiyo strength yao eneo la ushambuliaji at least utaliona la watu watatu mpaka wanne ambao wana convert, lakini eneo la kujilinda pia ni sehemu ambayo pia wamepiga hatua kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Hakika.
Na
Bwana Goldson Muro, umeelezea vizuri kabisa kuhusu mechi ya Simba Sports Club dhidi ya Namungo ambayo itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa kama uwanja wa nyumbani wa Simba. Hakika kutokea hapa sisi kama JM News TV hatuna la ziada, tunaomba tukutakie usiku mwema.
tusubiri tu kuona nini kitajiri kati ya Matola dhidi ya Mgunda.
Ndio, ndio. Matola dhidi baba mmoja.
Ya Mgunda. Sijui.
Naam, huyu ni Goldson Muro akichakata vizuri na kupembua katika utondoti uliotukuka kabisa. Mimi ni Saidi Tuntu kutokea hapa, sina la ziada, naomba nikutakie usiku mwema.